Wanasema ilikuwa ni usiku wa Aprili 14 kuamkia 15 mwaka 1912, meli kubwa hiyo ya Titanic ilizama majini. Ilikuwa ikitoka Southampton, England kwenda New York, Marekani. Lakini kabla ya kufika safari yake iligonga barafu gumu na kuzama katika bahari ya Atlantiki. Zaidi ya watu 1500 walizama, ingawa watu karibia 700 anasema walinusurika katika ajali hiyo, na kilichowanusuru ni mawasiliano ya redio. Wanasema majira saa 5 na dakika 40 usiku Aprili 14 mwaka 1912, ikiwa inakatiza katika bahari ya Atlantiki, meli hiyo iligonga mwamba wa barafu. Meli hiyo ilikatika katikati ya maji yalianza kuingia ndani. Thomas Andrews aliyebuni michoro ya meli ya Titanic wakati ikizama, na yeye alikuwa kwenye meli hiyo. Wanasema kwamba akatathmini athari za meli hiyo zilizosababishwa na barafu na kumwambia nahodha kwamba meli hiyo itazama. Marconi, mfumo wa mawasiliano ya redio kwenye meli hiyo ukaanza kutuma ujumbe kwa kuomba msaada kuanzia majira saa 6:15 usiku kwa kutumia mashine ya telegraph iliyotumia waya. Ujumbe huo unatajwa kuisaidia kuokoa maisha ya watu zaidi ya 700. Wanasema kwamba msimamizi wa mawasiliano ya redio ya meli ya Titanic Jack Phillips alituma ujumbe katika meli ya Captain Fax zilizokuwa karibu katika safari kwenye bahari hiyo kwamba meli yao imegonga barafu na inaweza kuzama. Tunawaweka abiria kwenye boti ndogo, wanawake pamoja na watoto. Umeme utakatika wakati wowote. Nyie wapumbavu, jiandaeni, kaeni chonjo, ulikuwa ni ujumbe kutoka Titanic. Anasema kwamba tunazungumza kutoka Titanic, maji yanaingia kwa kasi kwenye chumba cha injini, Jack Phillips alisema katika maelezo yake. Jack Phillips hakupona kwenye ajali hiyo na anatajwa mara kadhaa kwenye tukio hilo kwa ujasiri wa akili ambayo aliitumia. Meli nyingine wakati huo hazikuwa zikiamini kwamba ujumbe huo ulikuwa unatoka kwenye meli ya Titanic. Umeme ulikatika mpaka kufikia majira saa 8 na dakika 10 usiku. Mfumo wa kutuma ujumbe wa mawasiliano wa Macron ukasimama kufanya kazi kwa sababu ya umeme. Sehemu ya mbele meli ilikuwa imeshazama, anasema, huku ya nyuma ikiwa juu. Dakika 10 baadaye, yani majira saa 8 na dakika 20 usiku, meli hiyo ilikatika vipande viwili na vipande vyote vikazama. Majira ya saa 2 baada ya kuzama, meli ya Captains iliwasili katika eneo la ajali na kwa kutumia boti za kuokoa watu 700 waliosalia. Wanasema inakadiriwa watu zaidi ya 1500 walizama usiku ule katika bahari hiyo ambayo ilikuwa ni barafu kutokana na hali ya baridi iliyokuwepo. Ujumbe wa mawasiliano katika meli ya Captain ulipuuzwa, pengine watu wote ama wengi zaidi wangeweza kuokolewa katika ajali hiyo. Wanasema mabaki ya meli hiyo ya Titanic yalikuja kugundulika na kuonekana mwaka 85, kilomita 740, anakuambia maeneo ya Canada. Kampuni RMS Titanic iliomba kuiondoa mabaki hayo mwaka 1980. Tangu mwaka 1987 kampuni hiyo ilipeleka watu chini ya maji mara 8 mpaka sasa kutafiti na kukagua mabaki takribani ya 5500 ya vitu mbalimbali ikiwemo sarafu ya fedha pamoja na sarafu za dhahabu. RMS Titanic pia imepanga kutumia roboti ya chini ya maji ili kusaka mfumo wa mawasiliano ya Marconi uliookoa mamia ya watu. Sasa tunaambiwa picha mpya ambazo zimeonyesha jinsi meli Titanic ilivyozama chini ya bahari hiyo. Mabaki ya meli hiyo yaligunduliwa wakati wa msururu wa upigaji wa roboti za chini ya maji katika msimu huu wa kiangazi. Picha zilizochukuliwa na roboti hizo zimeonyesha jinsi kifusi hicho cha Titanic kilivyobadilika baada ya zaidi miaka 100 chini ya mawimbi ya bahari. Meli hiyo ilizama Aprili mwaka 1912 baada ya kugonga jiwe la barafu na kusababisha vifo vya watu takriban 1500.
Wanasema muundo katika upande wa Titanic ni wa kipekee na ni wa nyakati zote, na ndivyo unavyofikiria unapofikiria ajali ya meli, lakini sasa hauonekani hivyo tena, alisema Thomas Ley, mkurugenzi wa ukusanyaji wa vifusi katika taasisi ya RMS Titanic Inc, kampuni ambayo inafanya ugunduzi huo. Wanasema ni ukumbusho mwingine tu wa kuoza kwa meli ambao unatokea kila siku. Watu huuliza kila mara, Titanic itakuwa huko kwa muda gani? Hatujui, lakini tunaitazama na kuifuatilia kwa wakati halisi. Timu ya ugunduzi hao inaamini kuwa sehemu ya kifusi cha Titanic ambayo ina urefu wa mita 4.5 mpaka 14.7 futi imeanguka na kuondoka wakati fulani katika miaka miwili iliyopita. Picha pamoja na ugunduzi wa skani iliyotolewa na wagunduzi mwaka wa 2022 wa kampuni ya ramani ya bahari kuu ya Melgan pamoja na uundaji wa filamu ya Atlantic Production zimeonyesha kuwa vifusi bado vilikuwa vimeambatanishwa ingawa vilikuwa vimeanza kuoza na kuachana. Wakati fulani chuma kimegeuka na kuanguka, Thomas Ley alisema. Wanasema sio sehemu pekee ya meli ambayo iko mita 3800 chini ambayo inatoweka baharini tu. Muundo wa chuma pia unaliwa na vijidudu na kutengeneza kutu ambayo inaitwa Luctes. Safari za awali zimegundua kuwa sehemu za Titanic zimeanguka na kudondoka. Upigaji mbizi ambao uliongozwa na mgunduzi Victoria mnamo mwaka 2019 ulionyesha kuwa sehemu ya meli hiyo ambayo ilikuwa ofisi ya afisa wake ilikuwa inaporomoka na kuharibu nyumba na kuzifanya sehemu kama vile bafu pamoja na nahodha zisionekane. Safari hii ya majira ya kiangazi ya shirika hilo inafanyika Julai pamoja na Agosti. Roboti mbili zinazoongozwa na ROVs zimechukua zaidi ya picha za video milioni ambazo anakuambia zilichukuliwa kwa muda wa saa 24 na kutoa picha za ufafanuzi wa hali ya juu kabisa ya mabaki yote mawili ambayo yalimeguka. Kampuni sasa inakagua kwa makini video hizo ili kuorodhesha matokeo ya hatimaye itagundua uchunguzi wa kina wa 3D na maeneo yote ya ajali. Picha zaidi kutoka kwa roboti hizo zitafichuliwa katika miezi ijayo. Wanasema timu hiyo pia imetangaza ugunduzi mwingine wa picha ambayo walikuwa wakitarajia kuipata. Mnamo mwaka 1986 sanamu ya shaba iitayo Diana ilionekana na kupigwa picha na Robert Ballard ambaye aligundua mabaki ya Titanic mwaka mmoja kabla, lakini eneo lake halikujulikana na takwimu ya kifusi hicho chenye urefu wa sentimita 60 haikuandikwa tena, ingawa sasa imegunduliwa ikiwa imepinduka kwenye sakafu ya bahari. Wanasema ilikuwa kama ni kupata sindano kwenye tundu la nyasi, na ugunduzi wa mwaka huu ulikuwa ni muhimu tena, alisema James Penka, mtafiti wa Titanic na mtangazaji wa podcast ya Witness Titanic. Wanasema sanamu hiyo iliwahi kuonyeshwa abiria wa daraja la kwanza wa Titanic. Sebule ya daraja la kwanza ilikuwa ni chumba kizuri zaidi na cha kina sana katika meli, na kitovu cha chumba hicho kilikuwa ni ukumbi wa Diana. Lakini kwa bahati mbaya, wanasema Titanic ilipogawanyika vipande viwili wakati wa kuzama, chumba cha mapumziko kilipasuka, na katika uharibifu huo sanamu ya Diana ilivuliwa vazi lake na kutupwa kwenye giza na eneo la taka la bahari. Kampuni ya Titanic Inc anakuambia ina haki ya kuokoa vifusi vya Titanic na ndiyo kampuni pekee ambayo inaruhusiwa kisheria kuondoa bidhaa kwenye eneo la ajali. Kwa miaka mingi kampuni hiyo imepata maelfu ya vitu kutoka katika eneo la uchafu ambavyo baadhi yake vimeonyeshwa katika maeneo mbalimbali kote ulimwenguni. Wanapanga kurejea mwaka ujao ili kufanya ugunduzi zaidi, na sanamu ya Diana ni mojawapo ya vitu ambavyo wangependa kuviokoa. Lakini wengine wanaamini kuwa ajali hiyo ni kaburi ambalo linapaswa kuachwa bila kuguswa. Ugunduzi huu wa sanamu ya Diana ndiyo hoja kamili dhidi ya kuachana na Titanic. Wanasema hiki kilikuwa ni kipande cha sanaa ambacho kilikusudiwa kutazamwa na kuthaminiwa, na sasa kipande hicho kizuri cha sanaa kiko Kwenye sakafu ya bahari katika giza nene jeusi ambako imekuwa kwa miaka 112.